Biblia inasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipewa kibali ama alipewa neema awaongoze wa Misri, lakini Mungu akamwambia, kwa sababu maisha yake ilikuwa kwa mikono ya Mungu, akawaambia aambie wa Misri kwamba wasiogope, maana Mungu ako pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Wasiogope, wawe na ujasiri kwa kila mahali ambao wanaenda wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nami nakwambia siku ya leo, usiogope, maana Mungu ako na maisha yako kwa mikono yake. Anajua jinsi unavyotaka, anajua jinsi unavyofikiria, anajua mahali ambapo unapitia, maana maisha yako ako nayo kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema God has your manual life in his hands. Kwa sababu alipokuumba alikujua kabla hujazaliwa. Akajua dada Nicole nimemuumba kwa tumbo ya mama yake. Atakuja duniani, atapitia kwa njia hii mpaka hii. Katika maisha yake niko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ako na maisha yako mikononi mwake. Anakuambia usiogope. Wale wa Misri ambao umekuwa ukiona hautawaona tena. Wale maadui ambao wamekuwa kwako hautaona tena, maana amewaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Utembee na ujasiri, ukae ndani na ujasiri, maana wale ambao walikuwa wanakuzuia amewaondoa. Haleluya. Tembea na ujasiri. Kama ulikuwa na adui, amemuondoa mbele yako. Amekuweka maisha yako mikononi mwako. Anajua jinsi unavyotafakari, anajua jinsi unavyotaka, anajua maisha yako jinsi yalivyo. Hakukuweka uteseke, hakukuweka ukuwe mgonjwa. Kwa sababu gani? Anasema usiogope, maana ako na wewe. Musa akaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakayewafanyia leo. Msiogope, msimame tu na ujasiri, mkaone wokovu ambao Mungu wa rehema atawafanyia leo. Ameandaa kukutendea leo. Ulikuwa unaomba kwa ajili ya kazi, hujaipata kwa muda, ameandaa kuleta kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, alikuwa na kisababu ifike leo atume Musa kwamba uambie wasiogope, ninaleta uponyaji juu ya nyumba yao. Bwana Yesu asifiwe. Tembea na ujasiri, tembea ndani ya Yesu, tembea ndani ya wokovu, usimame tu. Yeye amesema kazi yako ni kusimama. Wewe usimame na utazame kwamba anaenda kutenda katika maisha yako. Musa akawaambia, nyinyi simameni tu mkatazame, msifanye kitu kingine, msilie, msikuwe na wasiwasi, lakini msimame tu muangalie kwamba Mungu ameandaa, anaweza kuleta wokovu tofauti siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa ukiomba kwa ajili ya jambo fulani, halikuwa limetendeka, siku haikuwa imefika, lakini ameambia Musa, waambie wasiogope, simameni tu kwa wima, msimame tu kuangalia kwamba anaenda kutenda yale ambayo hukutarajia yatatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope, tuwe na ujasiri, tusiogope. Sisi tuangalie tu katika maisha yako. Naomba Mungu unapotembea kuongoze, unapotafuta kuinulie, unapotafuta kufungulie njia ambayo imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa na maadui, amewaondoa mbele yako. Umekuwa na watesi, amewatoa mbele yako.
Katika maisha yako amekuzingira na damu ya Yesu Kristo kwamba wewe usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema, Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea kusema hivi, atakayo wafanyia leo, kwa maana na hao wa Misri mliowaona leo hamutawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao umekuwa ukiomba watoke juu ya maisha yako. Umekuwa ukiomba watoke juu ya familia yako. Umekuwa ukiomba watoke kando ya maisha yako. Leo hii Mungu anasema amewaondoa, hautawaona tena. Mungu amewatoa, hautawaona tena. Mungu amewapeleka mbali, hautaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuzuia mpaka kuomba. Leo hii Mungu anawatoa. Asubuhi ya leo Mungu anawaondoa. Njia zako zitakuwa sawa, njia zako zitafunguka. Naomba Mungu wa rehema waondoe kabisa, waende. Bwana Yesu asifiwe. Hatutawaona tena. Tumekuwa tukiwaza fulani amenitesa, hatatoka aje mbele yangu, amenizuia miaka mingi, hatatoka aje katika maisha yangu. Leo hii Mungu ameondoa mwenyewe. Ameambia Musa, waambie wasiogope, ninawaondoa, hawatawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea na wao, wanajifanya marafiki, lakini ni maadui. Munakesha na wao, munakula na wao, munaona tuko njia moja, kumbe njia yao ni tofauti. Lakini Mungu anawaondoa asubuhi ya leo. Mungu anawatoa katika maisha yako asubuhi ya leo. Unaenda kubaki na Mungu aliye hai. Unaenda kusimama na Yesu wa msalaba peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini kwamba siku ya leo ameondoa kabisa, hawatarudi tena. Na wakirudi maisha yao itakuwa same. Watahangaika katika maisha. Wa magonjwa itakuja mbaya, itawasumbua kwamba mtu ambaye wanaongea na yeye ama Mungu ambaye mtu ambaye unamtesa ni Mungu amesimama na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wameondoka, Mungu mwenyewe amewatoa. Mungu mwenyewe amewasambaratisha hadi mahali ambapo walipo saa hii wanahangaika, saa hii wanatetemeka, saa hii wanaona moto, kwa sababu waliguza Mungu mtu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waambie wasiogope. Waambie waangalie tu. Wao waweke tu macho, kwa sababu Mungu amewaondoa maadui. Mamisri ambao walikuwa wanakuzunguka leo hawako. Leo utawaona, leo watatupiliwa mbali. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Mamisri yati kalinoka naka na kusara andu bako walisa. Ukisema hata uimbe, wamekufunga hata kuimba. Wamekupea kazi kanisani, lakini wanazuia kazi yako usifanye. Wanaondolewa asubuhi ya leo. Mungu anaondoa asubuhi ya leo. Hakuna siku watakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wanaondoa shemasi mpaka wivu. Kazi ya shemasi mtu anaweza ona wivu. Kazi ya shemasi wewe utaweza. Lakini shemasi nikwambia asubuhi ya leo, Mungu amewaondoa. Umebaki na Yesu. Mungu amewaondoa, unabaki na Mungu. Mungu amewaondoa, umebaki na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tusemezane tu ukweli. Treasurer wa mama, hata ukipata 200 ya kanisa wamesema umekula. Na kazi Mungu alikupea ufanye. Vijana wakiomba wanakuja kujionyesha kanisani. Hao maadui wameondolewa asubuhi ya leo. Mungu ametuma Musa, amewaambia waambie wao waangalie tu. Waambie wao waangalie tu, waone wokovu ambao unaenda kuleta ndani ya maisha yao. Wale wa Misri ambao kumekuwa ukiona, wale wa Misri ambao wamekuwa wakiteseka, leo wameondolewa, leo hawako, leo wametoka, umebaki na Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umebaki na Yesu peke yake. Umebaki na malaika peke yake. Unapotoka maisha yako Mungu ameweka hapa. Anajua Sandaji leo ametoka anaenda mahali fulani, lakini ninapotembea kwa njia tofauti anashindwa, anasema ai, huyo Sandaji ni mtu wangu kweli. Malaika wanamwambia huyo ambao unatuambia ni wako Si wako, huyu ni wa shetani. Lakini leo ni kwa sababu Mungu ametuma Musa, amewaambia waambie wao waangalie tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wao waangalie tu, wasifanye lolote, wasilie, wasinungunike, wasiwe na wasiwasi kwamba wokovu ambao nimeleta ni wokovu ambao ni tofauti. Wao waangalie na macho, wale wa Misri ambao umekuwa ukiteseka na wao wameondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wa Misri, ukiimba balaa, ukihubiri kanajifanya, ukiomba wao ndio wanajua kuomba. Hao ni Mamisri wameondolewa. Hao ni Mamisri wametoka. Hao ni Mamisri wameenda. Hao Wamisri wamesambaratishwa. Saa hii wameanza kuhangaika. Saa hii wanateseka. Saa hii wananungunika. Saa hii wanalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wameondolewa. Tusimame.